Baba wa mbinguni, wewe ni Mungu mwenye enzi zote na mamlaka zote. Asante kwa kuwa wewe ni muumba wa mbingu na nchi na vyote vijazavyo vimekuwa ni mali yako. Ni saa nyingine tena ambayo watoto wako tunaenda kukusikia. Naomba ukaseme nasi, tupe kuelewa, tupe kuelewa. Wako wengine wanatufuatilia sehemu aina mbalimbali, Afrika Mashariki, Afrika yote na mabara mengine tofauti tofauti, hata Amerika huko wanatufuatilia. Mungu wa mbinguni, naomba ukawalinde, ukaonekane, achilia ndani yao mioyo ya uaminifu kwako, mioyo ya uaminifu kwako, maana wewe utakuja kuchukua watu waaminifu ambao wamejifunga mkanda, wamejikana kwa ajili ya hii dunia, wameamua kwamba usiku na mchana kuutafuta uso wako, ndio utakayekuja kuchukua watakatifu. Ndio maana nasema watakatifu walio duniani ndiye bora ambao unapendezwa nao. Saidie mtu mfalme wa Bwana, kila mmoja kuwa mwaminifu. Ukasema kabisa kwamba mtumishi wangu Musa amekuwa mwaminifu sana kwangu. Naomba mfalme wa Bwana, saidia watoto wako sehemu aina mbalimbali, kila mmoja wakae waaminifu kwa ajili ya utukufu wako na kwa ajili ya matendo yako yaliyo makuu, na jina lako lihimidiwe na ufalme wako utukuzwe hata milele na milele. Nikimimina mafuta ya Roho Mtakatifu yakatirike juu ya maisha yao, yakatirike juu ya maisha yao. Wengine wamepitia katika changamoto aina mbalimbali, lakini naomba mfalme wa Bwana, neema yako ya ajabu ikawe pamoja nao kwa ajili ya utukufu wako na kwa ajili ya uaminifu wako. Nikiomba na kushukuru katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Amina. Basi siku ya leo tena Mungu wa mbinguni anakwenda kukusaidia. Mwambie mwenzako siku ya leo Mungu anakwenda kukusaidia. Basi tuna ujumbe ambao unasema ukiwa mwaminifu utapata kibali machoni pa Mungu. Ukiwa mwaminifu utapata kibali machoni pa Mungu. Uaminifu humpatia mtu kibali. Uaminifu humpatia mtu kibali. Tunao mfano kwa Danieli. Alikuwa mwaminifu kwa Mungu, akapata kibali mbele za Mungu, akapata kibali na kwa mfalme Dario, na akainuliwa juu sana mpaka na watu wengine wakamwonea wivu. Wakamwonea nini? Wivu. Kwa hiyo hata na sisi tutakapokuwa waaminifu, basi Mungu wa mbinguni ataachilia neema ya ajabu sana itatokea kwenye maisha yetu. Tukiangalia kwenye Biblia yetu, hebu tuanzie kitabu cha Hesabu ile 12 na mstari wa 7. Tunajifunza kuhusiana na habari ya uaminifu. Kitabu cha Hesabu ile sura ya 12 na ule mstari wa 7. Uaminifu. Uaminifu. Leo tunajifunza kuhusiana na habari ya nini? Uaminifu. Hebu tuseme tena uaminifu. Unaona sema yako tu hilo somo limekushitua, yaani unaonekana kwamba mimi sio mwaminifu. Hebu uaminifu. Hebu sema tena uaminifu ni kitu kizuri.
Uaminifu ni kitu kizuri.
Hapa kidogo kama yani unaanza nani kidogo. Hebu sema uaminifu ni kitu kizuri.
Uaminifu ni kitu kizuri.
Uwe mwaminifu kwenye kila kitu. Bwana Yesu sana. Kuna mtu mwingine kwenye uaminifu kuna maeneo huko vizuri. Huko nini? Lakini kuna maeneo huko. Hebu sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Leo hii naomba neema ya kuwa mwaminifu mbele zako. Rudia tena.
Bwana Yesu, leo hii naomba neema ya kuwa mwaminifu mbele zako.
Sema tena.
Bwana Yesu, leo hii naomba neema ya kuwa mwaminifu mbele zako.
Rudia tena.
Bwana Yesu, leo hii naomba mwaminifu mbele zako.
So.
Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa. Yeye ni mwaminifu.
Asema sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu
Musa.
Kwa mtumishi wangu nani?
Musa.
Kwa mtumishi wangu nani?
Musa.
Ehe.
Yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote.
Yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu Yote.
yote.
Hebu sema tena, sema tena. Sivyo hivyo
Sivyo hivyo
kwa mtumishi wangu
Musa.
Bwana sasa. Yeye ni
mwaminifu.
Yeye ni
mwaminifu.
Yeye ni
mwaminifu.
Yeye ni
mwaminifu.
Mama Kuke, tuko pamoja. Yeye ni
mwaminifu.
Yeye huko nyuma tuko pamoja. Yeye ni
mwaminifu.
Labda ukisikia habari uaminifu unapata picha gani? Unaweza kufikiria, unaweza kupata picha gani? Hebu anza zoom kidogo. Unapata picha gani? Kwamba ukasikia kwamba huyu mtu bwana sio mwaminifu. Sio nini?
Sio mwaminifu.
Sio mwaminifu. Au mimi nimeangusha? Sio nini?
Mwaminifu.
Mwaminifu. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana.
Amina.
Yaani unaweza kukopa hela benki. Unaweza kukopa nini? Panahitaji wadhamini wanahitaji nini?
Wadhamini.
Wadhamini. Yule mdhamini tu akaenda kule akasema, mimi si mdhamini kwa sababu sio mwaminifu. Upati. Ufanye?
Kweli.
Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Ufanye nini? Kwa hiyo huwezi kwenda mbinguni kama sio mwaminifu. Kama sio nani unakwenda mbinguni kama sio mwaminifu? Wangapi hapa? Hebu tupige kura hapa, tupige Wangapi hapa wanawapenda watu ambao sio waaminifu?
kura.
Nyosha mkono juu. Chukua kamera, chukua, kuna mikono hapa. Wanapenda watu ambao sio waaminifu. Hebu wanaye ambao kwa moyo yaani kabisa ambao wanasema hivi, mimi nampenda mtu mwaminifu, nyosha mkono juu. Watu wanapenda watu waaminifu. Shusha. Shusha. Makuke, unaona wewe umenyosha mkono juu, umekuonyesha. Wewe unampenda mtu mwaminifu kwa sababu gani? Chapu chapu.
Mchungaji, mimi nampenda mtu mwaminifu kwa sababu atakuwa ni mkweli.
Atakuwa ni mkweli, eh?
Ndio. Alafu mwaminifu ni mtu ambaye pengine unamkopesha kitu anakupa kwa wakati.
Amina. Piga makofi. Kwa hiyo tuko hapa, hamna mtu ambaye anampenda mtu ambaye sio mwaminifu. Sio nini? Bwana Yesu. Hamna mtu ambaye anampenda mtu ambaye sio nini?
Mwaminifu.
Sio mwaminifu. Hebu sema tena uaminifu.
Mwaminifu.
Shika mkono wako, weka mkono kwenye kifua. Sema Bwana Yesu, nisaidie sana.
Bwana Yesu, Nisaidie sana.
Niwe mwaminifu.
Niwe mwaminifu.
Niwe mwaminifu.
Niwe mwaminifu.
Mpaka kufa. Tunaona Mungu anajivunia. Anasema sivyo hivyo kwa mtumishi wangu Musa. Tulisoma nani?
Musa.
Maana yeye ni mwaminifu. Yeye ni Yeye ni
mwaminifu. mwaminifu.
Ni mwaminifu. Bwana Yesu sana. Kwa hiyo tukikosa uaminifu, mwambie mbinguni hatufanye nini? Sasa tunaanza kuchambua, tunaanza kufanya nini? Kipengele kwa kipengele. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu apewe sana. Kwa hiyo ukiona kinakugusa, anza kumwambia Mungu kwamba nakushukuru kwa sababu Mungu umesema na mimi unataka niende mbinguni.
Amen.
Unataka niende nini? Bwana Yesu apewe sana. Kwenye eneo la uaminifu ni eneo pana, ni eneo nini? Pana. Sasa ngoja tuanzie katika kwenye eneo la ahadi. Eneo la nini?
Ahadi.
La ahadi. Hebu sema tena ahadi.
Ahadi.
Ni wengi hapa tunamwekea Mungu nadhiri. Tumwekea Mungu nini?
Nadhiri.
Tunamwekea Mungu nini?
Nadhiri.
Tunasema Mungu, yani nimekaa muda mrefu mimi sijaolewa, mimi sijafanya nini? Yaani nikiolewa tu Mungu mimi nitakutumikia kweli kweli. Nakutumikia nini?
Kweli kweli.
Au umepita kwenye mapito, umepita nini?
Mapito.
Watu wote wamenani, wamesema wewe ni mwizi. Wamesema Si inaweza katokea tu eh.
Ni mwizi.
Hujaiba lakini watu wote wamesema fanya nini?
Umeiba.
Umeiba. Wamekunyanyukia kule kazini, wamekunyanyukia. Ukaanza kusema Mungu, nitoe tu hapa. Mimi ukinitoa hapa, ukinirudisha kazini, mshahara wote mimi nakupa. Mimi nakupa.
Unafanya Unafanya nini?
Nakupa. Nakupa wote.
Nakupa. Basi ukishatoka pale, ukishafanya nini? Ukishatoka tu pale, unaendelea na mipango mingine kabisa. Tayari wewe umekosa nini? Umekosa uaminifu. Umekosa nini?
Uaminifu.
Umekosa nini? Uaminifu. Yaani tunapozungumzia habari ya uaminifu ni katika kuongea kwako, katika kusema kwako, katika kuahidi kwako, inatakiwa uahidi kitu ambacho unaweza kukitimiza. Wengi sana tumeokoka hapa, lakini tunakuwa tuna msemo, sijui nisubiri dakika moja. Sasa unaweza kujiuliza wewe uko Friends Corner, alafu unaenda kumfuata mtu kwa mlongo, alafu unamwambia dakika 0 au unamwambia dakika 1. Tayari umejiingiza kwenye mtego wa kutokuwa mwaminifu. Wa kutokuwa nini?
Mwaminifu.
Mmeweka patano, tutafunga, tutaomba. Funga nini?
Tutaomba.
Tutafunga nini?
Tutaomba.
Wewe umekaa zako kule nyumbani unakula makande, tunakula. Unakula nini? Kwa hiyo unakuja kuonekana kwamba una shida katika eneo la nini? La uaminifu. Na shetani anaweza akapeleka hoja alafu akazuia vitu vyako. Kwa nini anazuia vitu vyako? Kwa sababu yeye shetani ni mshitaki. Na Biblia inatuambia kwamba shetani anazunguka kama simba aungurumaye akitafuta mtu ameze. Bwana Yesu sana. Nachunga sana unapoahidi kitu chochote, unapoahidi nini? Kitu chochote. Hujamwahidi sio kiongozi, hujamwahidi sio mchungaji. Umemwahidi Mungu aliyeumba mbingu na nchi.
Amen.
Unafanya nini? Bwana mmoja alikuwa anakaa hapa Mshono, akawa hapa Mshono. Akawa ameahidi kutoa ardhi ili watu wajenge kanisa. Akawa ameahidi. Sasa wakati wamekwenda kwenda, kwa bahati mbaya wakakosana na yule kiongozi, wakakosana ambaye anasimamia, alikuwa ni askofu mmoja hivi. Wakakosana. Walipokosana akasema nimebadilisha mawazo, sitoi tena. Sitoi. Sitoi nini? Na yule bwana akamwambia kama hutoi tena leo utakauka kama ardhi, utakauka kama nini? Kama ardhi. Basi ikaishia pale, kama nini? Yule bwana ikaenda kama mwaka mmoja tu akaanza kufanana na ardhi. Akaanza kufanana nini? Akaanza kufanana na hiyo ardhi. Sasa amekwenda pale. Basi mimi nilikuwa chini ya mchungaji fulani, wanasemaga kuna Paulo anasema zama za ujinga, zama za nilikuwa nani, mimi nilikuwa namuendesha yule mchungaji, namuendesha nini? Sasa yule si akaleta yale mashtaka, akaleta nini? Yule bwana nani kweli akamwambia, lakini kama ulifanya hivyo kweli ulifanya makosa. Kile kiwanja kipo? Akasema nishakiuza. Nishafanya. Akasema sasa hii bwana, basi tukuombee neema ya Mungu. Lakini bwana haikuchukua miezi 6, yule jamaa kweli akafa kweli. Akafanya nini? Akafanya nini? Kwa hiyo unapoahidi kitu chochote, unapoahidi nini? Kitu chochote. Usianze kusema mimi sitoi kwa sababu nimekosana na mzee wa kanisa. Nimekosana? Mimi sitoi sijui nimekosana na mchungaji. Nimekosana. Hiyo ni shida ambayo unakwenda kuiletea familia yako hapo. Unajua? Unaletea nini?
Familia yako.
Kwa nini unailetea? Kwa sababu hukumwahidi mwanadamu, hukumwahidi nani? Ila ulimwahidi nani? Mungu. Kwa hiyo unapoahidi mahali popote, jambo lolote unaposema hivi, yaani yule mwanadamu yeye anasikia tu, lakini tayari mpaka mbinguni inaandikwa hivyo, yaani kwamba iko hivyo, iko nini?
Iko hivyo.
Iko nini? Ndio maana watu tunapowafungisha ndoa watu, tunapowafungisha watu nini? Tunapowafungisha watu nini? Ndoa, kuna maneno wanatamka. Kuna maneno wanafanya nini?
Sasa yale maneno mkishatamka, nataka nikwambie kwamba ile inagongomelewa muhuri, yani inapigwa muhuri wa kimbingu pale kwamba hawa watu watakwenda, yani watashikamana mpaka wanakwenda mbinguni. Mpaka wanakwenda
mbinguni.
Mpaka wanakwenda wapi?
Mbinguni.
Bwana Yesu sana. Hebu sema tena, mpaka wanakwenda mbinguni.
Mpaka wanakwenda mbinguni.
Mwambie mbinguni ni kuzuri.
Amen.
Kule hamna kudaiwa, hamna kufanya. Hamna kufanya?
Kudaiwa.
Hamna kulia. Hamna kufanya? Hamna kufanya nini?
Kulia.
Hamna sijui kusweti, sijui umeingia jikoni kupika mkate. Kule hamna. Tutaambiwa tutakuwa tunakula na kufanya nini na kunywa. Lakini ili kusudi tuamini kama kwamba kweli itakuwa ni kula na kunywa, alionyesha mfano. Alionyesha nini?
Mfano.
Aliwalisha mana wana wa Israeli kule jangwani, akawalisha kule watu milioni ngapi kule, akawalisha. Akafanya nini? Akafanya nini? Akafanya nini?
Akawalisha.
Kwa hiyo tunapoambiwa kwamba kutakuwa kuna sherehe, kwa hiyo amini kwenye akili yako kwamba itakuwa hivyo kweli. Kwa hiyo mtu yoyote asije akakuyumbisha akakuondolea uaminifu wako kwa Mungu na kwa watu. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Mwambie wenzako yanakuenea.
Amen.
Fungua kitabu cha Mithali 28. 28 20. Hebu sema tena uaminifu. Wengi hapo unakuta umeajiriwa lakini pale pale kazini unaiba. Unafanya nini? Unafanya nini? Unafanya nini?
Unaiba.
Sasa pale tayari umeshakosa nini? Pale sasa. Utachelewa kufanya nini? Kubarikiwa. Utachelewa kufanya nini? Mithali 28 20. Soma.
Mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele.
Twende kwa pamoja, mtu mwaminifu.
Mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele.
Wengine hamjapata. Nyosha Biblia yako juu wote mnani mnapo mna Biblia. Nyosha juu. Bwana Yesu sana. Ili kusudi twende sawa. Kusudi twende nini? Sawa. Uhakikishe unamwangalia na mwenzako ili twende nini? Sio unakwenda mwenyewe mwenyewe tu. Ndio maana tunachozungumzia habari ya upendo. Habari ya nini? Habari ya nini? Hebu mtikise mwenzako mwambie uko sawa. Makuke, mtikise mwenzako mwambie uko sawa. Sasa unaanza kupeleka, unataka kuondoa upendo, unataka kugeuka nyuma, unataka kugeuka nyuma ndio utikise. Bwana Yesu sana.
Amen.
Bwana Yesu sana. 1 2 3 tusome.
Mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele.
Unaona kwenye Biblia ni wachache ni. Hebu tuseme wote pamoja, sema mtu mwaminifu
Mtu mwaminifu
atakuwa na baraka tele.
atakuwa na baraka tele.
Sema tena, mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele. Rudia tena.
Mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele.
Ni maneno ya nani?
Ya Mungu.
Kwa kupitia nani? Sulemani. Na yeye huyo anasema atakuwa na baraka tele, na kweli alibarikiwa sana. Alibarikiwa nini? Alibarikiwa sana. Na Biblia inasema kwamba apata kuwa na tajiri kama mali alizokuwa nazo nyingi kama Sulemani, akasema hatatokea mtu wa namna hiyo. Hatatokea nini? Sasa huyo bwana ndo anatufundisha kwamba mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele. Hebu tuseme tena, sema mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele.
Mwaminifu atakuwa na baraka tele.
Sema kuanzia leo nakataa roho ya kukosa uaminifu. Ninaikataa roho ya kukosa uaminifu. Naikataa kwa jina la Yesu. Sema naikataa kwa jina la Yesu. Sema initoke hiyo roho kwa jina la Yesu. Sema naikataa hiyo roho kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu sana. Yule alikuwa ameahidi kiwanja akabadilisha nini? Mawazo. Dada mmoja amekufa ukanda fulani hivi.
Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Jimbo lilikuwa tayari lina mbunge. Tena nafanya nini? Alifanya nini? Alikuwa mheshimiwa amevaa tai, amevaa tai kama mimi amevaa nini?
Tai.
Sio bunge wanapenda nini? Bwana Yesu sana. Tayari lilikuwa lina nini? Lina nini? Yeye akatangaza kama liko wazi, kama liko nini?
Liko wazi.
Liko nini?
Wazi.
Akajitokeza mgombea mwingine. Akajitokeza nini?
Mgombea.
Ni mbaya, wakati jimbo tayari lina mbunge. Alafu unatangaza kama Eti tu kwa sababu hauna pete mkononi.
halina.
Unasema sawa. Nimekuchanganya kidogo. Yaani alikuwa ana mchumba lakini bado akaruhusu mazungumzo ya mchumba mwingine. Sasa mabinti na wakuta huko anapokea bahasha, huko anapokea bahasha, huko anapokea bahasha, huko anapokea bahasha. Akati itakao tu tangazo sema hivi, tayari hili nani jimbo tayari lina mbunge na uchaguzi umekwisha. Uchaguzi umekwisha. Lakini mtu aliyokosa uaminifu, aliyokosa nini?
Uaminifu.
Aliyokosa nini?
Uaminifu.
Bado anasimama anaruhusu nini? Watu wapige kampeni. Bwana Yesu sana.
Amen.
Bwana Yesu sana. Sasa walipogundua hilo jambo, nani mmoja akapata hasira akamshambulia akamuua. Ndio maana unasikia kwamba uwivu wa mapenzi. Si unasikia eh? Ni kwamba huyu alikosa nani, alikosa nini? Alikosa uaminifu. Yaani jimbo lina mbunge akatangaza kwamba liko wazi. Uchaguzi urudie, uchaguzi fanye. Uchaguzi lini? Bwana Yesu sana. Mwambie sasa kwa kuwa mwaminifu acha kubabaisha watu. Neno Mungu linasema ndio na iwe nini?
Ndio.
Na hapana iwe nini?
Hapana.
Rudia tena.
Ndio na iwe ndio na hapana iwe hapana.
Rudia tena.
Ndio na iwe ndio na hapana iwe hapana.
Rudia tena.
Ndio iwe ndio na hapana iwe hapana.
Rudia tena.
Ndio iwe ndio na hapana iwe hapana.
Rudia tena.
Ndio iwe ndio na hapana iwe hapana.
Bwana mmoja hivi karibuni ilikuwa ni kama ukanda, nimesahau kidogo mkoa. Aliwachinja watoto wawili. Aliwachinja nini? Lakini aliyosababisha ni yule mama. Yule nini? Alimwambia mimi sijawahi zaa wala sijaolewa. Sijafanya. Sijafanya nini? Nataka nikwambie kwamba katika vitu ambavyo ni kazi kuvinani, kuvizuia au kuvitunza ni uongo. Ni nini? Ni nini?
Uongo.
Ni uongo. Kwa ameficha, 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 wale watoto wakamgundua kwamba yuko wapi. Wakaenda mama. Wakaenda nini? Yule bwana akakasirika kweli kweli. Akakasirika.
Watoto wana makosa gani?
Anamuuliza yule mama naye amekuwa mcharuko, akampandisha baba hasira. Unajua kinacholeta mauaji sio lile kosa. Kinachokuja kuleta mauaji ni mtu amekosea yale maneno anayosema. Hiyo ndio inaleta shida. Watu wataangalia wanasema hivi, amemuoa mwenzake sio kwa shilingi nani, kwa shilingi 100. Shida sio 100, ila ile yenyewe ndio chanzo. Ila kinachokuja kuleta shida yale maneno kwamba mtu anakudai alafu bado unaongea maneno ya kejeli, maneno ya ajabu. Sasa yanamtia hasira kwamba anafikiria huyu jamaa tena ana hela yangu, alafu bado ananieleza namna nani, ananieleza namna hii. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Mimi kuna siku moja nilikuwa mahali fulani, kwa nini? Sasa mimi nilikuwa nimesimama tu kidogo, watu wakaanza kupigana. Bwana fulani nilikuwa nika sikukuu. Sasa walipokuwa wanapigana, basi ikaamuliwa amuliwa pale, basi ikawa imefanya nini? Imeisha. Akaja bwana mmoja akaniuliza, "Ase hivi ni nini?" Nikasema, "Ni watu walikuwa wanapigana, mimi sijui." Sijui nini. Akajitokeza bwana mmoja pembeni hapa, akamuuliza, "Sasa wewe unauliza nini? Yaani kuhusu nini?" Akajitokeza, anafanya nini? Sasa alipomwambia vile kwamba wewe unauliza hapa, basi Akamshambulia na yule bwana akakasirika. Afanya nini? Yeye bwana goli naye akakasirika. Akasema hivi, sasa kwani utanifanyia nini leo? Akamjibu, utanifanyia nini? Basi wakaanza utanifanyia nini? Yule bwana akamwambia yeye mwenzake akasema hivi. Akasema mimi wewe hapo hata kama ungenikuta mimi najisaidia, mimi hauwezi kunipiga wewe. Hauwezi kufanya nini? Yule bwana akakasirika. Afanya nini? Kwa wakaanza wakajikuta wameanza kupigana tena hapo. Kwa hiyo kilichosababisha nini?
Maneno.
Maneno. Hata watu kule kwenye ndoa watu wananyukana vichwa. Wananyukana. Sio lile kosa, sio lile.
Maneno.
Yale maneno, yale nini? Ndio yanakuja anza kuleta nini?
Shida.
Shida. We baba, mbona umechelewa? Unaniuliza kama nani? Inaanza tu shida. Unaanza. Lakini wewe unasema nimechelewa kwa sababu hii na hii na hii. Mungu imeishia. Hiyo kwa nini hiyo? Imeishia. Lakini yanaanza inakuja kuleta kuzaa nini?
Mauti.
Mauaji. Hebu mwambie mwenzako uaminifu.
Uaminifu.
Muulize mwambie wewe ni mwaminifu. Mwambie ukiahidi unatekeleza. Bwana Yesu sana. Unakuta mwingine umechukua kadi za harusi nyingi zote umeweka kapuni. Hamna hata moja uliotoa. Ni kukosa uaminifu. Kwa sisi watu ambao tunakwenda mbinguni hatutaki kuwa hivyo. Hatutaki kuwa nini? Hatutaki kuwa nini? Unakuta wewe mtu ambaye ni unakwenda mbinguni, unashangaa umekuwa kero kwa mtu anayekusanya hela ya usafi, umekuwa kero kwa watu anayekusanya sungusungu, umekuwa kero. Kwa huo ni kukosa nini?
Uaminifu.
Wamekuja njoo kesho. Kesho njoo kesho. Njoo kesho tena. Njoo kesho tena. Haibi kitu ambacho tunafanya nini?
Hakika nacho.
Hata yule anayekuja kuchukua hela ya sungusungu aseme kwamba kweli nimekwenda kwa mtumishi wa Mungu. Kwa mtumishi wa Mungu. Kwa mtumishi wa nini? Kwa unamwambia njoo kesho, alafu kumwona wako unasema sikulipi, silipi. Sema mwambie tu kabisa kwamba bwana, mimi bwana sitaweza kulipa. Mwambie sitaweza kufanya nini? Kwa hiyo yule mtu anatembea anajua kabisa kwamba huyu mtu hawezi kufanya nini? Kulipa. Na anasema mtu mwaminifu atapata baraka. Kwa hiyo kumbe baraka zingine zinakuja kwa mtu unapokuwa nini?
Mwaminifu.
Mwaminifu. Hebu sema tena mwaminifu.
Mwaminifu.
Hebu sema tena mwaminifu.
Mwaminifu.
Unakuwa mwaminifu katika mapato ambayo unayapata, unakuwa mwaminifu katika kumtolea Mungu zaka. Unakuwa Malizia, kwa mstari unasema.
Kupendelea watu si kwema, lakini afanyaye haraka kuwa tajiri hakosi ataadhibiwa.
Mstari huo mmoja tu, huo wana nini? Kwa tujamaliza.
Mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele.
Mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele.
Lakini afanyaye haraka kuwa tajiri
Lakini afanyaye haraka kuwa tajiri
hakosi ataadhibiwa.
Akosi ataadhibiwa. Afanyaye nini? Haraka. Sasa mtu kufanya haraka ndio itabidi afanye hata hujuma ili awe nini? Ndio Biblia inakwambia kwamba akosi ataadhibiwa. Atafanya nini? Lakini mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele. Lakini atakayetaka kuwa na haraka, atakaye kuwa nani, kuwa tajiri, ina maana itafika mahali atafanya nini? Ataadhibiwa. Ina maana italazimika aibe, afanye huduma nani, hujuma, ili afanye nini? Ajikusanyie mali nyingi. Lakini Biblia inatuambia kwamba huyo mtu atafanya nini? Ataadhibiwa. Atafanya nini?
Ataadhibiwa.
Atafanya nini?
Ataadhibiwa.
Sasa mwingine anaweza kujiuliza, mimi nimeshaiba sana kule kazini. Usaiba sana. Mwambie Mungu nisamehe. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Pigia sana Mungu wako makofi. Sema nakataa mimi kutokuwa mwaminifu sana, nataka kuwa mwaminifu mimi.
Nakataa mimi kutokuwa mwaminifu, nitakuwa mwaminifu.
Mtu anakuambia, mchungaji bwana tuko pamoja bwana. Tuko nini?
Pamoja.
Tuko nini?
Pamoja.
Tuko nini?
Pamoja.
Pamoja. Sasa unaambia tuko kwenye maombi wapi? Kwenye kule nini? Kwenye kufunga wapi? Ila anakuambia tuko nini?
Pamoja.
Tuko pamoja. Umekosa
Uaminifu.
Umekosa nini?
Uaminifu.
Umeajiriwa kuuza duka la watu, kuuza nini?
Duka la watu.
Unalamba sukari wengi bila utaratibu. Bila nini? Sasa watu wakija hapo, wewe uko mdomoni unatafuna, tumejaza nani bigiji. Unatafuna tu, unatafuna, unatafuna, unatafuna. Ni kukosa uaminifu. Hata ukila pipi kule itakuwa uilipie. Ufanye?
Uilipie.
Usilete nini? Sio unapika mafuta unachota tu bila kuwa na utaratibu. Andika nimechota nani vijiko kadhaa. Huo ndio uaminifu ndio nini?
Uaminifu.
Bwana Yesu sana. Wangapi anawenea?
Amen.
Wangapi anawenea vizuri?
Amen.
Wangapi anawenea vizuri?
Amen.
Mpige Mungu wako makofi, sema nitakuwa mwaminifu mimi kwa jina la Yesu Kristo hai. Sema tena nitakuwa mwaminifu kwa jina la Yesu Kristo hai. Sio unakuwa kule kazini afu unacheza madili, unacheza nini? Unacheza nini? Madili. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Unasema nani pita tu nani tutagawana baadaye. Tutagawana nini? Tutagawana nini?
Baadaye.
Tutagawana baadaye. Umekosa
Uaminifu.
uaminifu. Umekosa nini?
Uaminifu.
Umekosa uaminifu. Hebu sema tena uaminifu.
Uaminifu.
Alafu na vitu vyote vya kukosaga uaminifu huwa havidumu. Eh?
Havidumu.
Unafanya nini?
Havidumu.
Hebu sema tena havidumu.
Havidumu.
Hebu sema tena havidumu.
Havidumu.
Unajua sasa inakuwa kazi sana, yaani kama hauna nuru usijitambulishe hata dukani kwa sababu mimi ni mtumishi wa Mungu. Kwa sababu tumeharibu kweli kweli. Unafanya nini? Unafanya nini? Mtu amechukua harudishi. Unafanya nini? Yaani tumejitengenezea mazingira ya kutokuaminika. Hebu sema na kutokuaminika.
Kutokuaminika.
Lakini kwa sababu ya watu wachache. Bwana Yesu sana. Mimi na wewe tukawe ni sehemu ya kumfanya Kristo aendelee kutukuzwa tena. Watu kusema kwamba mimi mtumishi wa Mungu, asema yule mtumishi wa Mungu mahali ali nani alileta alichukua afu akarudisha. Afanya nini?
Akarudisha.
Akarudisha. Mwingine unakaa kwenye Yesu, unakaa kwenye nini? Yaani unajikausha kweli kweli ili uone kama umeshatoa nauli. Umeshatoa nini?
Nauli.
Na kushuka nashuka kabisa, yaani unamkazia macho konda kweli kweli. Ili asila nini? Hapana, tusiende hivyo. Wakati nimetangaza mimi nafundisha hili nani somo, nimepita sheri juzi wakanizidishia hela, wakanizidishia nini?
Hela.
Wakanizidishia hela, maana shetani anataka mimi kunijaribu, nataka kufanya nini?
Ujaribu.
Nikarudisha, nikafanya nini?
Karudisha.
Kwa hiyo tuwe waaminifu kweli.
Waaminifu.
Tuwe nini?
Waaminifu.
Tuwe nini?
Waaminifu.
Akikuzidishia mtu chenchi fanya nini?
Rudishie.
Rudisha. Konda amesahau, mwambie konda hela yako hii hapa. Hela yako nini?
Hii hapa.
Huo ndo tunazungumzia habari ya nini?
Uaminifu.
Habari ya uaminifu. Juzi mtu mmoja watoyo hapa, nani watoyo? Watu wanakuja kuchafua hii tasnia nani ya toyo. Ni kazi nzuri sana, kazi nini? Dada watu wamesema kaka simama simama, akampandisha. Kila amempandisha amekwenda akaenda akasimama nani? Akasimama kwenye duka moja, akasimama kwenye duka moja. Alikuwa anasuka mpaka 50,000 hivi na nini, akatoa kwenye nani, alikuwa ananunua tu siku nani, akatoa nani, akatoa karibia hela zote, akatoa karibia nani?
Hela zote.
Karibia hela zote. Akamshawishi yule kijana, angalia hesabu hajapata. Nini hajapata? Nani hajapata pikipiki ya hesabu ya watu. Yaani kwa hiyo anaka amempakiza pale, wanaondoka, yeye anampigia mahesabu nifanyeje? Anapiga nini?
Mahesabu.
Amekwenda nani akaiburuza mahali akaanguka dada akajitupa kule nani kule ameanguka kule ameanguka kule. Jamaa kwa sasa unaenda sawa, unajua kwamba tuko naye tu nini? Jamaa akawahi pochi akawahi.
Pochi.
Akawa ile pochi. Akawa nani akawa amwambia nani pole. Akawa ananyanyua pale na nyanyua pale pikipiki. Akawa basi kunyanyua pale pikipiki sikawaka. Basi na watu wanaenda nini? Jamaa huyo
Anajikunguta
akaondoka. Sijapata, bado sijapata. Moja kwa moja mpaka leo hajamuona.
Sasa huo ni kukosa uaminifu, kukosa nini? Kesho na kesho kutwa utashangaa Mungu anakufungia mlango upate wateja. Unaanza kusema mimi tu watu watakuwa nani wananiroga, watakuwa watu wanafanya nini? Lakini kumbe umejiroga kulingana na tabia zako. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Pigie Mungu wako makofi kama unanielewa. Ukitaka uolewe haraka lazima uwe mwaminifu. Uwe na tabia nzuri. Uwe na tabia nini?
Nzuri.
Uwe na tabia nini?
Nzuri.
Uwe na tabia nini?
Nzuri.
Pasipokuwa na tabia nzuri, pasipokuwa na uaminifu, mwambie wenzako tutapiga maombi hapa, utachelewa, utafanya nini?
Utachelewa.
Utafanya nini?
Utachelewa.
Kwa nini unachelewa? Kwa nini unafanya nini? Ni kwamba mtu anakuja anaona sio mwaminifu, anafanya nini? Anafanya nini? Yaani mpaka unaongea unasema leo mimi sijala, mimi sifanya nini? Lakini kumbe umeshakula. Semeni. Bwana Yesu sana.
Amina.
Mwambie kuwa mwaminifu.
Kuwa mwaminifu.
Rudia tena, mwambie kuwa mwaminifu.
Kuwa mwaminifu.
Hebu mwambie tena kuwa mwaminifu.
Kuwa mwaminifu.
Na muoaji wa kweli, na muoaji ni ana lazima achunguze kwanza una tabia nzuri.
Wa kweli.
Lakini mtu ambaye anakudanganya nani, ambaye yeye sio muoaji, labda akuachie tu ujauzito, utapambana nalo mwenyewe. Yeye angalii cha tabia wala nini. Yeye afanye nini? Yeye afanye nini? Yeye atakununua tu labda nani za walizani hizo hapa na nini tayari akisha nani, kama utakuwa na tabia yako la uongo na tabia yako la nani la ukorofi huko, yeye ana shida gani nalo? Utapambana na majirani, utapambana nini? Utapambana na majirani. Lakini mtu ambaye anataka kabisa aishi na wewe lazima atachunguza kwamba hata nigombanisha na ndugu, hata nigombanisha na majirani. Bwana Yesu sana.
Amina.
Bwana Yesu sana.
Amina.
Wakati haya mambo yanayoelewa.
Amen.
Bwana Yesu sana. Tunakwenda mbinguni, tuvumiliane. Tunakwenda wapi? Mwingine anasema hivi, mimi nilikuwa najua kwamba labda mchungaji atasema kwamba tunajua ataleta habari ya kupokea makontena. Bwana Yesu sana. Tutapokea kama tutakuwa waaminifu.
Amina.
Tutakuwa nini? Mungu anakaa kwa mtu mwaminifu, kwa mtu
Mwaminifu.
na baraka zinamiminika kwa mtu ambaye ni mwaminifu. Bwana Yesu sana. Yale umetengeneza kule nani, chuma zimebaki baki, sio unakusanya unaanza kuuza kwa siku. Hilo umekosa uaminifu. Umekosa. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Kwa hiyo na hiyo bwana zimebaki hizi hapa. Nichukue. Bwana huyu alikuwa anatufanyia kazi ya nani, kazi ya umeme. Sio wewe utakuta amefunga kushanya ni burungutu, huyu anataka kuondoka na. Si useme ili mtu aseme kwamba atakuwa na kazi nao au hatakuwa na kazi nao. Wewe kwenye nani, kwenye akili yake mtu anajua kwamba imeisha kabisa. Kumbe imebaki wewe umeondoka nayo. Bwana Yesu sana. Hebu sema tena uaminifu. Mwambie acha mambo ya uongo uongo. Rudia tena, mwambie acha habari ya uongo uongo. Nenda kawe mwaminifu.
Amen.
Utaruhusu baraka zimiminika kwenye nini? Maisha yako. Usiongee kitu ambacho huwezi kukitekeleza. Usiongee kitu ambacho huwezi kukitimiza. Nataka kuambia kwamba ukiongea kitu ambacho huwezi kukitimiza, shetani ndio maana anasema umejiteka kwa maneno ya kinywa chako. Umejiteka kwa nini?
Maneno ya
Kwa hiyo anakaba pale, anasema hivi kwamba Mungu simbariki huyu kwa sababu amevunja hii hapa, amevunja nini? Bwana Yesu sana. Hebu mwambie mwenzako, mshike mwenzako, mwambie tukae waaminifu. Bwana Yesu sana. Muulize wewe unalipwa mshahara. Ule mshahara kwa unalipwa kwa halali, kwa umeufanyia kazi. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu apewe sana. Ni mwalimu ni nini? Ukifika tu pale unachora chora tu ubaoni pale, hata ufundishe kufanya nini? Unasema mtaangalia kwenye vitabu, mtaangalia nini? Unasema salio, mimi salio langu linasoma.
Nataka nikwambie kwamba utakuwa mwalimu, utakuja kufikiria habari za kujenga wakati wa pension. Na zile hela asilimia kubwa wengi sana nyumba zinaishia kwenye hela. Kwanza sana. Katika hamna kitu hatari kuicontrol hela ambayo inatoka alafu haingii. Ni kazi kubwa sana. Ni kazi nini? Ni kazi nini? Inatoka ambayo ifanye nini? Alafu na shida ya hela ikishajitokeza pale, ndio unaanza kukumbuka hata vitu ambavyo huwezi kukumbuka. Lazima sina perfume, lazima ngoja na mimi niweke nani wegi kidogo, naweza kumbuka na mimi ngoja nivae ka nani ka hereni kidogo. Ndio maana wakati mwingine unakuta mtu hata sasa anajaribu kufikiria, anakuta kote kote amemaliza, amefanya nini? Anatoboa meno, anatoboa meno, anatoboa nini? Anafikiria sasa mbona kote amemaliza, anatoboa kitovu. Nasema sasa nimemaliza, yeye anatakiwa tumike nifanye nini tena? Nifanye nini? Anatoboa kidole gumba, anatoboa nini? Lakini shida amepata hela ambayo hajaitegemea, alafu inatoka tu, alafu haingii. Bwana Yesu sana. Ndio maana mtu yote tu akipata hela huwa akili yake inakuwa imechangamka. Inakuwa ifanye? Ifanye nini? Akili yake inakuwa imefanya nini? Imechangamka. Hata usije ukashangaa hata wengine anawanyima salamu, yaani usishangae. Ni kwa sababu akili imefanya nini? Bwana Yesu sana. Fungua kitabu cha Luka. Luka 16 na mstari wa 10 mpaka ule wa 12.
Aliye mwaminifu katika lililo dogo sana,
Aliye mwaminifu katika lililo dogo sana,
huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia.
Huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia.
Na aliye dhalimu katika lililo dogo,
Aliyo dhalimu katika lililo dogo,
huwa dhalimu katika lililo kubwa pia.
Huwa dhalimu katika lililo kubwa pia.
Basi kama ninyi hamkuwa waaminifu katika mali ya udhalimu.
Anasema basi kama nyinyi, Luka jamani 16:10, Luka 16:10. Luka 16:10, 10. Mchana uliopata unamuonesha na wenzako, ndio maana ya upendo. Maana nini? Ya upendo. Anasema aliyo mwaminifu katika dogo, basi hata kubwa huwa mwaminifu. Kwa ina maana kama huwezi kuwa mwaminifu katika dogo, hata kubwa wanaweza kusahau. Ndio Yesu ndo anatuambia hivyo. Anasema kama wewe sio mwaminifu kwenye mali ya mtu mwingine, nani atakupa ya kwako? Kwa hiyo ina maana kama sio mwaminifu kwenye mali ya mtu mwingine, basi hata ya kwako mwenyewe hawezi kuwa mwaminifu. Kwa hiyo ili kusudi uwe mwanani, uwe mwaminifu vizuri, kwamba uanze kuwa mwaminifu kwa watu wengine. Amekutuma mtu kafanye manunuzi, kafanya nini? Kafanya nini? Manunuzi. Basi unapiga piga cheka hapo, unapiga piga yale masalio yote, una nani? Unayakumbatia. Unafanya nini? Unafanya nini? Unayakumbatia. Mwambie wenzako kuwa mwaminifu kwani? Kuwa nini? Kuwa nini?
Mwaminifu.
Kuwa nini? Hebu sema nitakuwa mwaminifu kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo Biblia inatuambia kwamba tutakapokuwa waaminifu, akasema kwamba tutabarikiwa, tutafanya nini? Tutakuwa na baraka tele. Kwanza unaaminika, unafanya nini? Mtu mwaminifu anafanya nini? Anaaminika, unakopesheka, mtu anasikia kuamini, mfanye business na wewe kwa sababu umekuwa nini? Kwa sababu umekuwa nini? Sema leo, kwanza leo nakataa maroho ya kutokuwa mwaminifu. Kuna wewe huko tu mama nyumbani, jirani mwenzako anakuachia katoto, anakuachia nini? Anakuachia na uji, anakuachia nini? Anakuachia nini? Unakapiga tu vijiko vitano, unauswaga wewe wote, unapiga. Yenyewe ni kukosa uaminifu, kukosa nini? Kwani itokee? Anapika chakula kizuri, anakuachia pale. Anafanya nini? Anakuachia ili amekuwa msaidie kumwangalizia nini? Mtoto. Lakini unakula wewe nusu, na mtoto anakula nini?
Alafu unakapiga kikombe kikubwa la maji. Kikombe kikubwa la Bwana Yesu sana. Kwa hiyo kwenye jambo la kwenda mbinguni inatakiwa kujifunga mkanda kweli kweli. Kujifunga mkanda nini?
Kweli kweli.
Kujifunga mkanda nini?
Kweli kweli.
Kujifunga mkanda nini?
Kweli kweli.
Nataka kwamba Yesu anakuja kuchukua watu waaminifu, kusema na watu waaminifu waliojikana, waliojitwika msalaba lao, hawajakubali kuliweka Hawajakubali kuliweka Kwa hiyo usikubali kujitetea kwa uongo.
Chini. Chini.
Kujitetea kwa nini?
Uongo.
Kujitetea kwa nini?
Kwa uongo.
Nyosha mambo, sema. Sema nini?
Kweli.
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 Sema ninakataa hizo roho za kutokuwa mwaminifu kwa jina la Yesu Kristo. Sema nayo mapepo yanitoke kwa jina la Yesu Kristo. Sema nitakuwa mwaminifu kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo. Sema nakataa maroho ya kutokuwa mwaminifu. Sema yanitoke kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu sana. Mama umevunja sahani, mzee anakuja unaanza kusema hivi meza imevunjika pale, mzee anakuja unasema ni mtoto. Unasema nini? Unasema nini? Nakwambia watoto kubali, mimi unataka mimi ni nani? Mimi nitakutetea, mimi nitafanya nini? Kwa hiyo kama wewe unaenda wapi? Alafu wewe unakuwa msema unasema mimi nahisi tu itakuwa ni bahati mbaya kwa kweli. Bwana hana tabia kabisa hiyo, ana nini? Ana nini?
Hiyo tabia.
Ana nini? Hiyo tabia. Lakini kumbe ni mambo ya nini? Bwana Yesu sana.
Amen.
Akatoka katoka anasema sio mimi, anasema wewe unakakazia jicho, unakakazia nini? Najua jicho lenyewe ni hatari. Bwana mmoja alikaziwa jicho, alikuwa ni kilema lakini akasimama. Akafanya? Akafanya?
Akasimama.
Kama hujui kukaza macho basi ni shauri yako tu, lakini wako watu walikaziwa macho wakafanya nini? Akasimama. Bwana Yesu apewe sana. Kwa hiyo watoto unakakazia nini?
Macho.
Unakakazia macho. Kakaangalia hilo jicho akasema hapa. Patakuwa na huyu baba anaonekana tu ndani hapa, anaonekana tu usiku anaonekana. Lakini huyu mama nitashinda naye, tutaamka naye, tutashinda naye mpaka jioni, tutashinda naye mpaka nini? Inabidi tu anyamaze, inabidi tu afanye nini? Kwa hiyo twende tukawe waaminifu. Twende tukawe nini?
Waaminifu.
Twende tukawe nini?
Waaminifu.
Tutaruhusu kubarikiwa. Kwa nini? Lakini wengi sana wamewarudisha nyuma hata ndugu zao. Wamerudisha nini? Wamerudisha nini?
Nyuma ndugu zao.
Anasema nani kuna mashamba huko ya kukodi, mashamba ufanye nini? Ya kukodi. Wewe unatuma hela, wewe unatuma hela, wewe unatuma hela. Kwenda kule unashangaa hamna hata shamba hata jamii. Kumbe zile hela zote alikuwa anazitumia. Sasa huu ni kukosa uaminifu. Ni kukosa nini?
Uaminifu.
Ni kukosa nini?
Uaminifu.
Wewe umewadanganya watu kwamba mfanya nao biashara na amekutumia hela na akajua kwamba unafanya biashara. Anakuja kufuatilia huku kumbe hamna kitu. Wengi mmeshindwa hata nani kwenye nani kuna hivyo wanasema sijui vibati hivi. Wengi mmekosa uaminifu, mmekosa nini? Unawakwamisha wenzako kila siku unawakwamisha. Unafanya nini?
Nawakwamisha.
Unafanya nini?
Nawakwamisha.
Mwambie na hebu acha bwana, una nini unasumbua watu bwana, usifanye hivyo. Mgeukie mwenzako mwambie Bwana Yesu sana.
Amen.
Bwana Yesu. Anasema alikuwa na basikeli. Bwana Yesu sana. Sasa kama alikuwa hana hata basikeli inakuwa kazi kwetu. Ndio kweli? Inakuwa nini?
Kazi.
Inakuwa nini?
Kazi kweli.
Wewe unakuta kulikuwa na babu ameoa wanawake nani 10, ameoa wanawake nini? Ameoa wanawake nini?
10.
Kwa hiyo kitakachotokea ukiambia tu ni kutamani tu kufanya nini? Ila roho ya babu inafanya nini? Sema naipiga teke, sema ifie mbali kwa jina la Yesu Kristo. Mwezi alikuwa na wake wangapi? Ndio maana ufikiri kutafuta hela unafikiria tu kuoa. Unafikiria nini? Kwanza usali. Unafikiria nini? Yaani watu wengi wanakuta mawazo mengi sana ni kutafuta nini? Wanawake. Lakini sio kutafuta nini? Kutafuta nini? Mgeukie mwenzako mwambie tafuta hela. Tumia akili nyingi kutafuta nini?
Akili kutafuta hela.
Mwambie natumia akili nyingi kutafuta nini?
Hela.
Kutafuta nini?
Hela.
Kutafuta nini?
Hela.
Mpaka mwingine anasema hivi hivi, jamani, hata Biblia ingeruhusu tu na sisi kama Waislamu hata tuoe wanawake wanne. Sema hivi, kwa nini mbona sisi wametubana bana sana, mfanye nini? Bwana Yesu sana. Mwambie tengeneza msingi wa maana kwanza. Tengeneza nini?
Tengeneza nini? Tengeneza msingi nini? Tikisa mwenzako kusema tunafanikiwa. Sema tena tunafanikiwa. Sema nakataa maroho ya kulisi. Sema nakataa maroho ya kulisi. Sema nakataa roho ya kulisi. Sema nayakataa, nayakataa. Sema nayakataa, nayakataa. Sema nayakataa, nayakataa. Sema tena fire! Sema tena fire! Sema tena fire! Sema nitakuwa mwaminifu kwa jina la Yesu Kristo. Niombe na watoto na nyie muwe waaminifu. Muwe nini? Kama unaona tu jambo la kusoma, yani jambo alipokuwa mwaminifu tusema mimi fadhi naona siwezi. Siwezi. Siwezi nini? Siwezi, lakini kuliko watu wanapambana mpaka chuo kikuu wanapambana nini? Lakini kumbe ile jambo aliko nini? Kwa na sikiza bwana mmoja sasa anaenda nyingi kwa nini? Alifaulu kwenda nani? Kwenda kidato cha nne. Kidato cha nini? Akasema jamani mimi msinipeleke tu huko. Mimi akili yangu iko tu kwenye madini. Iko kwenye nini? Iko kwenye nini?
Madini.
Lazimisha pale akawatoroka huyo kwenye madini. Kwenye nini? Amefanikiwa kweli. Amefanikiwa. Amefanikiwa nini? Amefanikiwa nini?
Kweli.
Sasa unakuta leo unakuta mtoto yani kumbe akili yake yuko ni kwenye kuchoma mkaa. Kuchoma nini?
Mkaa.
Ye mnang'ang'ana, mnamsukuma kweli, sukuma kweli kweli, sukuma. Nasoma hivi, akitoka hapo amepiga mpaka chuo kikuu, huyo anaenda kuchoma zake mkaa. Sasa mwili amepoteza miaka mingapi hapo? Hivi kuchoma mkaa inahitaji elimu ya chuo kikuu? Eh?
Haihitaji.
Hebu mpigie Mungu wako makofi, sema tunakataa kupoteza muda, tunakataa kupoteza muda kwa jina la Yesu Kristo. Nataka tuende tukaombe. Hebu mpigie tena Mungu wako makofi, sema tunashinda, tunashinda kwa jina la Yesu. Sema tunashinda, tunashinda kwa jina la Yesu. Sema mwaka huu ni wa kwetu. Sema mwaka huu ni wa kwetu. Sema mwaka huu ni wa kwetu. Gonga na mwenzako mwambie mwaka wetu. Soma kitabu cha Samuel 22. Samuel wa kwanza 22. Samuel wa kwanza 22. Mstari wa 14 na wa 17. Mstari wa 14 na wa 17. Hebu soma kwanza mstari wa 14.
Basi
Samuel wa kwanza 22 mstari wa 14 mpaka 17. Soma.
Basi Ahimeleki akamjibu mfalme.
Basi Ahimeleki akamjibu mfalme akasema,
Akasema, katika watumishi wako wote ni nani aliye mwaminifu kama Daudi,
katika watumishi wako wote ni nani aliye mwaminifu kama Daudi,
aliye mkwe mfalme tena msiri wako,
aliyo mkweo tena msiri wako, mwenye heshima.
mwenye heshima,
Hebu sema tena mwenye heshima.
Mwenye heshima.
Unaona zile sifa alizokuwa nazo Daudi? Anasema kwamba ni nani katika wenye ufalme wako wote, ni nani aliye mwaminifu, aliye mwaminifu. Kumbe uaminifu unaonekana. Eti jamani, unaonekana au umejificha? Bwana Yesu sana. Ni nani aliye mwaminifu kama Daudi, aliyo mkweo, aliyo nini tena msihiri nini?
Msiri.
Bwana Yesu sana. Lakini unakuta mtu sio mwaminifu, mlopokaji kweli kweli. Nini? Nini? Nini?
Mropokaji.
Nini?
Mropokaji.
Mwambie huwezi kufanikiwa. Hiyo ndio shida. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu apewe sana. Hivi mimi nimeenda kumsema Lenana, alafu Lenana anasikia nimemsema. Alafu kuna baraka alikuwa ataniletea. Labda kwa sababu babake ataniletea tu kwa shida shida, lakini anaumia moyoni. Naumia nini?
Moyoni.
Sitaniletea. Bwana Yesu apewe sana. Sasa wewe sio baba yake. Sio nini? Analetaje? Ah, sio baba yake, sio ni mimi ni nani?
Baba.
Sasa yani wewe anakuleteaje sasa?
Hawezi leta.
Ila ameambiwa kwamba huu mkate usile, mpelekee nani? Lakini sasa wewe umemsema. Bwana Yesu sana. Mwambie kawe msiri, kawe nini? Kawe nini? Kawe nini? Kawe nini? Kawe msiri. Wakati mwingine kuna mapepo tu anaweza akaja anakutabisha. Inakufanya nini? Unashindwa kujiota wewe, unamuota mwenzako kila siku. Unamuota mwenzako nini? Alafu unatoka hapa unasema ah, nimeota, nimeota, nani nimeota, nani nimeota, nimeota. Nimefanya nini? Wewe umeotaje? Umefanya nini? Umefanya nini?
Akikusimulia hapo mpaka unachoka, unavuta hewa eti. Sema nakataa ndoto za utaabishaji. Sema nakataa tena ndoto za utaabishaji. Sema nakataa ndoto zote za utaabishaji. Sema nazikataa, nazikataa, nazikataa. Sema nazikataa, nazikataa. Sema nazikataa, nazikataa. Sema nazikataa kwa jina la Yesu Kristo. Na siri ya kuwa mwaminifu kwa nini? Ni kujikaza. Ni kufanya nini? Unajua katika vitu ambavyo havitoshi ni hela. Hebu sema tena hela. Hebu sema tena kwa nguvu, sema tena hela. Hebu sema tena hela. Ndio maana hata mabilionea mpaka leo bado wanazisaka hela. Ina maana hazitoshi. Hazifanyi nini? Kwa hiyo ukaona mtu amenani, ina maana amesema mipango yangu simama kwanza. Sifanye nini? Simama nini? Simama kwanza. Alafu ndo anafanya kwa ajili. Naona kalamu nyingi kweli kweli hapa. Sijui naita ni nani. Ni ya kwako tu mwenyewe. Sawa sawa. Ina maana anasimamisha afanya nini? Amefanya nini? Amesimamisha alafu akakutanguliza. Ndio maana Mungu anaona kuna sababu kusema huyu alikuwa ameishiwa perfume ameacha. Alikuwa na kiu apate wigi ameacha. Alikuwa ana kiu apate mafuta ameacha. Alafu fanya basi Mungu anaona kuna sababu ya kumbariki huyo. Bwana Yesu sana. Unataka wewe kiwanja lakini unaacha kununua kiwanja cha kwako, unaanza kununua kiwanja cha Mungu kwanza. Unaanza kununua kiwanja cha nani? Cha Mungu. Kwa nini Mungu asikubariki? Kwa nini Mungu asikuinue? Wewe unakunywa maji ya bomba lakini mtumishi wako unampelekea maji, unampelekea maji ambayo yametoka special school. Kwa nini Mungu asikubariki? Sema napokea hizo baraka kwa jina la Yesu Kristo. Sema napokea hizo baraka kwa jina la Yesu Kristo. Sema kila milango iliyokuwa imefungwa, sema leo ifunguke haraka. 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 Sema hiyo milango inafunguka. Sema hiyo milango inafunguka. Mgeukie mwenzako hapo mwambie milango nimekufungulia milango yako kwa jina la Yesu. Nenda kawe mwaminifu Bwana. Nenda kawe mwaminifu Bwana. Nenda kawe mwaminifu Bwana. Sema nenda kawe mwaminifu. Sema tunashinda kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo sio hapa Daudi anajielezea mwenyewe. Huyu kwani anamwambia mfalme, anasema huyu mtu ni mwaminifu. Kwa hiyo kumbe uaminifu unafanya nini? Unaonekana. Unafanya nini? Unafanya nini? Ndio maana wakati mwingine mtu anakuja anatuuliza kwamba nataka kumwajiri huyu mtu, je, ni mwaminifu? Sasa mtu ambaye sio mwaminifu inakuwa kazi sana kwanza kumuelezea. Kwanza fanya nini? Kwanza fanya nini? Kwanza fanya nini? Kwanza kumuelezea. Bwana Yesu sana. Nenda ukawe nini? Nenda ukawe nini? Nenda ukawe nini? Sema kuanzia leo mimi nitakuwa mwaminifu kwa jina la Yesu Kristo.
Nitakuwa mwaminifu kwa jina la Yesu Kristo.
Sema nitakuwa mwaminifu kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunashinda kwa jina la Yesu Kristo. Soma kitabu cha Mathayo 25. Usome mstari wa kwanza mstari wa 21. Soma. 21. 25 21.
Bwana wake akamwambia, nenda mtumwa mwema na mwaminifu, Ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi.
Bwana wake akamwambia, nenda mtumwa mwema na mwaminifu. Ulikuwa mwaminifu kwa machache, Nitakuweka juu ya mengi.
Ingia katika furaha ya Bwana wako.
Ingia katika furaha ya Bwana wako. Anamwambia wewe mtumwa mwema, ulikuwa mwaminifu katika machache, lakini mimi nitakuweka katika mengi. Nenda, utakuwa katika furaha yangu. Kwa hiyo kumbe unapokuwa mwaminifu mbele za Mungu, basi Mungu wa mbinguni anakuinua, anakupeleka katika kwenye hatua nyingine. Hebu sema nitakuwa mwaminifu, nitakuwa mwaminifu, nitakuwa mwaminifu. Hebu sema tena nitakuwa mwaminifu, sema tena nitakuwa mwaminifu, sema tena nitakuwa mwaminifu, sema nitakuwa mwaminifu kwa jina la Yesu Kristo.
Nitakuwa mwaminifu kwa jina la Yesu Kristo.
Wangapi wanapenda kuwa waaminifu kabisa?
Amen.
Nyosha mkono wako juu. Sema Bwana Yesu, ninataka niwe mwaminifu siku zote za maishani mwangu.
Bwana Yesu, ninataka niwe mwaminifu siku zote
Nisaidie Bwana Yesu niwe mwaminifu kwenye kuongea, kwenye muda, kwenye kutenda, kwenye kuahidi. Niwe mwaminifu. Ninakataa kukuahidi we Mungu alafu najisaulisha. Ninakataa, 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 ninakataa. Nitaahidi, nitatekeleza. Maana umesema nisimwekee Mungu nadhiri alafu nikachelewa kuiondoa, alafu nikachelewa kuiondoa.
Mungu hayuko lazi kuwa na wapumbavu. Nakataa, mimi sio mpumbavu. Nitakuwa mwaminifu kwako, nitakuwa mwaminifu kwako. Pigia Mungu wako makofi, sema nipe uaminifu ndani yangu kwa jina la Yesu Kristo. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Pigie Mungu wako makofi kwa jina la Yesu Kristo. Nenda kadhibiti kinywa chako. Kadhibiti nini? Lakini mtu mwingine unakosa uaminifu na unachonganisha watu. Unachonganisha nini? Usifanye kitu cha namna hiyo, usifanye kitu cha nini? Usifanye nini? Usitoe mashtaka ya uongo, usitoe mashtaka nini? Usisemeseme watu tu ovyo ovyo bila nini? Utaratibu bila nini? Kwanza wewe hujaumbiwa kusema watu, wewe umeumbiwa kuhubiri watu, umehubiri kwa nini? Wewe kazi yako ni kuwaleta watu kwa Yesu, ni kushuhudia matendo makubwa ya Mungu. Ndio kazi Mungu aliyofanya nini? Wewe habari ya jirani wamepigana na nini, hayo sio ya msingi, sio ya nini? Lakini kazi yako ni kushuhudia watu, kuwaelezea watu habari, kuwaelezea watu habari, kuwaelezea watu habari, kuwaelezea watu habari. Sema nitaeleza habari njema kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu sana. Namalizia kwa kipengele kama mwisho. Kipengele ka nini? Si mnaona wote hapa tumekutana hapa hivi? Eh? Si mnaona tumekutana wote hapa eh? Na wangapi wanaamini kabisa kwamba wao ni watoto wa Mungu?
Amina.
Wote ni watoto wa Mungu eh? Sasa na wangapi wanaamini kabisa kwamba mtoto wa Mungu lazima atapewa maagizo?
Amina.
Wangapi wanaamini? Hebu kama unaamini hebu tupunge. Kama mtoto wa Mungu unaweza kupewa maagizo eh? Bwana Yesu sana. Sasa hakikisha kama mtoto wa Mungu uwe mwaminifu kwenye yale maagizo ambayo Mungu amekupa ili ukapate taji kule mbinguni. Ukapate nini? Kama umepewa maagizo kuomba, basi acha umeambia omba. Kama umepewa kutoa, toa. Kama umepewa kutia moyo, tia moyo. Kama umepewa kushauri, shauri. Kama umepewa kuhubiri, hubiri. Kama umepewa pale kwa nani kuwashuhudia watu, washuhudie. Kama una akili nzuri, utaenda kuipata taji kule mbinguni. Utaenda kupata nini? Utaenda kupata nini? Na nataka nikwambie kwamba katika kupewa maagizo, Mungu wa mbinguni sio anawapa maagizo, kila mmoja anapewa ya kwake. Hebu sema tena ya kwake. Hebu sema tena ya kwake. Kwa hiyo ina maana tumekusanyika hivi, tumekusanyika hapa, ina maana anasema watu wawili waweza wakaenda njia moja wasipopatana. Kwa hiyo ina maana Mungu alivyotukusanya hivi, ina maana tumepatana ili tunie nini? Mamoja. Sasa tuachane na habari ya kuchoropoka choropoka kwa kuanza kupigana pigana mawe. Sema nakataa hiyo roho kwa jina la Yesu Kristo. Mimi sitafanya hiyo kazi kwa jina la Yesu Kristo. Umenyamaza kimya, una maana unaenda kufanya hiyo kazi. Hebu sema mimi nakataa, sitafanya hiyo kazi kwa jina la Yesu ya kusema sema watu. Sema kinywa changu kitaeleza habari njema kwa jina la Yesu Kristo. Sema napeleka habari njema, sema napeleka habari njema, sema napeleka habari njema, sema nakataa kutembea na habari mbaya. Sema habari mbaya toka kwa jina la Yesu. Sema habari mbaya toka kwa jina la Yesu. Sema habari mbaya toka kwa jina la Yesu. Sema nakataa kutembea na habari mbaya kwa jina la Yesu Kristo. Rudia tena. Shika kichwa cha mwenzako, mwambie na kuondolea mawazo mabaya, na kuondolea mawazo mabaya. Sema mawazo mabaya toka haraka, toka haraka. Sema toka haraka mawazo mabaya. Sema na kuondolea kwa damu ya Yesu Kristo. Sema na kuondolea mawazo mabaya. Sema na kuondolea mawazo mabaya, mawazo ya kukata tamaa, mawazo ya kujinyonga, mawazo ya kuona kwamba imeshindikana, haiwezekani. Sema tena fire. Sema tena fire. Sema napokea habari njema kwa jina la Yesu Kristo. Sema nafanikiwa kwa jina la Yesu. Sema si masikini mimi kwa jina la Yesu. Maisha yangu hayatakuwa yale yale kwa jina la Yesu. Mwambie hapo umekaa karibu na mtumishi wa Mungu aliye hai. Sema naachilia baraka za Mungu zitokee kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo. Wale waliokuonea wasikuonea tena kwa jina la Yesu. Maana umekubali kuwa mwaminifu. Baraka za Mungu zikamiminika kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Ukaaminike kule kazini kwa jina la Yesu. Ukaaminike na watu wote kwa jina la Yesu. Sema fire! Sio unafika mahali umesogelea tu mahali watu wanaanza kuwa na wasiwasi kwamba mtu unataka kuiba. Unataka kufanya nini? Kwani hamna mtu wewe unayemfahamu akisogea mahali unaanza kumtilia mashaka? Unaanza kumtilia nini? Eh? Bwana Yesu sana. Sasa ukikosa uaminifu lazima utatiliwa. Alafu mnakuta mtu mwingine ni mjinga anaiba mpaka na nyumbani, anaiba mpaka na nini? Anaiba mpaka na nyumbani. Na nyumbani unaanza kutiliwa nini? Mashaka. Kwa hiyo likijitokeza tatizo, yaani jicho la watu wote na kuelekea wewe, na kuelekea nini? Na kuelekea nini?
Wewe.
Hebu sema tunakataa hiyo roho kwa jina la Yesu. Sema Yesu leo nisafishe. Sema leo Yesu nisafishe. Pigie Mungu wako makofi. Sema tumesafishwa kwa jina la Yesu. Sema tunang'aa kwa jina la Yesu. Sema maneno mabaya yanafutika. Sema yanafutika, yanafutika. Sema yanafutika, yanafutika. Sema yanafutika, yanafutika. Sema yanafutika, yanafutika. Sema nimeyafuta kwa jina la Yesu. Pigie Mungu wako makofi. Pigie tena Mungu wako makofi. Sema nimeyafuta, nimeyafuta. Sema uaminifu. Ondoka neno leo, sema uaminifu. Sema tena uaminifu. Hebu sema tena uaminifu. Hebu sema tena uaminifu. Sema tena uaminifu. Utasoma pale mpaka 27. Mpaka 20 ngapi? Na saba. Namalizia Danieli afu tukamuombe Mungu. Danieli sura ya 6. Nataka mstari wa 3 na wa 4. Wewe unaandika, unaweza ukasoma tu yote, ni nzuri tu. Mimi nataka mstari miwili, alafu twende tukamwombe Mungu, tukamwite Bwana wa mabwana hapa siku ya leo afanye kitu kwenye maisha yako, apate kwenda kukusaidia kwa jina la Yesu Kristo. Lakini ukiwa na mwaminifu utapata baraka tele. Utapata baraka nini? Tele, wala hutaishi kwa maisha ya wasiwasi kwa jina la Yesu Kristo. Hata na nyinyi watoto mkiwa waaminifu huko, hamna vijana vijana huko, nataka nikwambie kwamba mtapata baraka tele, mtafanikiwa katika masomo. Kitabu cha Danieli sura ya 6, sura ya 6 mstari wa 3 na wa 4. Kitabu cha Danieli ile sura ya 6 na mstari wa 3 na wa 4. Soma.
Basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa.
Basi Danieli alipata sifa na kibali kuliko wakubwa
na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake.
na maliwali, Kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake.
Naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote.
Naye mfalme akaazimu kumweka juu. Kwa hiyo kumbe mtu mwaminifu anawekwaga juu. Yaani mtu mwaminifu awekwaga chini, awekwaga wapi? Awekwaga wapi? Mtu ambaye sio mwaminifu huwezi ukaweka mbele kwenye meza mbele kule. Labda hiyo ni mkutano wa siasa kule. Kule hata wanachanganya hata mwizi, tapeli wote mnachanganyika. Na nini na nini na nini mnachanganyika na nini mnachanganyika. Lakini mtu ambaye sio mwaminifu hawezi ukasogea kiti cha mbele hapo, utaanguka. Utafanya nini? Piga kwa hiyo ongea kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya nini? Ni ya msingi. Hebu sema tena Bwana Yesu. Kama Danieli alipata kibali mbele ya mfalme, akainuliwa juu sana, na mimi nahitaji kuinuliwa juu. Na mimi nahitaji kuinuliwa juu. Roho ya kukosa uaminifu ninaikataa, naikataa, naikataa, naikataa. Muulize mwenzako, unajua madhara ya watu kutokukuamini? Mwenye kufikiria. Eh? Yaani watu wafanya nini? Kama ni mwanamke, kama watu hawakuamini ukina hivi, wanawake watu wanakaa chonjo, asije akachukua mume wangu, asije akachukua mume wangu. Kwa sababu muaminifu. Kwa sababu nini? Sasa bahati mbaya umekutana na baba fulani hivi, mmesalimiana tu hivi, alafu mkacheka kidogo. Balaa. Nasema ah, ameonekana. Kwani alisema nani? Soma kwa nini? Umekosa nini?
Uaminifu.
Alafu ukuta watu wanakuhisia kwamba wewe ni mwizi. Kama nini? Kama nini?
Mwizi.
Nikitokea tukio tu mtaani, macho yote lile eneo yamekukodolea wewe. Kwa sababu ufanye. Labda wamekuhisia, hata watu wanasema labda ni mchawi. Ukisikia mchawi ameanguka mahali, watu wote wanakukodolea. Kumbe hata sio wewe. Lakini watu wanakukodolea. Watu wote wanafikiri kwamba wewe ndio umeanguka. Kwa sababu umekosa nini? Sema naaminika kwa jina la Yesu Kristo. Lazima uanze kusema sema wewe mwenyewe kwamba naaminika. Nafanya nini? Nafanya nini? Nafanya nini? Sema naaminika, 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 naaminika. Sema naaminika kwa jina la Yesu Kristo. Bwana mwenye amekuja nani, amekuja nani? Kumbe ndio tu ilikuwa inamtembelea kutoka kuaminika. Alikuwa na nani alikuja hapa akaomba nimsaidie. Nani? Yaani alikuwa akifika nyumbani, akifika nini? Tayari mke wake anakuwa na mashaka mashaka. Mpaka anamwambia weka mkono hivi. Anaanza kumuuza nini? Anaanza kumuuza kila mahali. Sasa anamwambia nasema wamekwenda, kumbe ilikuwa ndio amekuja hapa. Nikaja nikamwombea hapa. Ila nikaisha kabisa. Yaani unaweza Ukavalishwa roho ya kutokufanya nini? Kuaminika. Yaani hata ukijitetea hamna anayekuelewa. Hamna anayefanya nini? Hebu sema kuanzia leo hapa. Sema naaminika. Rudia tena. Rudia tena. Mgeuke mwenzako, mkazie macho. Mwambie unaaminika wewe. Mwambie pale kazini unaaminika. Una uhakika? Kwa wapangaji wenzako pale unaaminika? Sema napokea roho ya kuaminika. Sema napokea roho ya kuaminika. Sema napokea roho ya kuaminika. Sema naaminika kwa jina la Yesu wa Nazareti leo. Piga Mungu wako makofi, sema naaminika. Sema naaminika. Sema napokea neema ya kuaminika kwa jina la Yesu Kristo. Na kwenye nani level ya kuaminika ni tofauti tofauti, ni nini? Ni nini? Yaani hapa ni wachache wanaweza kuaminika kwenye milioni 10. Hata 500,000 uaminiki. Ila 1,000 hamna nani, hamna shida. Unaaminika tu mara moja.
Na mwaminifu. Alikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi.
Rudi juu, rudi juu, rudi juu. Hebu anzia kama 20 na 19 kuanzia
Sio kuna nini?
14.
Maana ni mfano wa mtu atokaye kusafiri, aliwaita watumwa akaweka kwao mali zake. Akampa mmoja talanta 5, mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1.
Mwingine 5, Mwingine 2 Na mwingine 1. Kwa hiyo kumbe kuna 5, kuna 2, kuna 1. Sasa tujiulize yote pamoja. Waje watu watatu hapo pamoja. Waje watu watatu hapo pamoja. Kimbia basi watu watatu. Sawa. Tuna watu wangapi hapa? Watu watatu hapa. Kwa hiyo mmoja anapewa ngapi? 5. Mwingine anapewa ngapi? 2. Mwingine anapewa ngapi? 1. Anapewa ngapi nini? Sasa ukija kufanya tathmini kwamba ukaanza kuendelea kusoma hapo, utaanza kusoma tu kwenye nani? Huyu wa 5 akazizalisha zikafika ngapi? Zikafika ngapi? Kwa hiyo lile jambo lilikuwa kwenye uwezo? Lilikuwa kwenye uwezo wa nini? Wa kwake. Wa mbili akapewa akazalisha zikafika ngapi?
4.
Zikafika ngapi? 4. Lilikuwa jambo kwenye uwezo wa nini? Wa kwake. Huyu wa moja akafanya nini? Kwa sababu gani akaichimbia chini? Na huyu bwana alichukua vigezo gani? Alichukua vigezo gani mpaka kwamba huyu mtu mwingine ampe nani 5 mpaka ngapi? Kule chini anaanza kuna nini? Anaanza kuelezea uaminifu. Anaanza kueleza nini? Soma 21 hapo hapo maana moja.
Bwana wake akamwambia, vema mtumwa mwema, mwaminifu.
Mwaminifu.
Ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi.
Ulikuwa mwaminifu. Nitakuweka juu ya mengi.
Ingia katika furaha ya Bwana wako.
Uingie katika furaha ya Bwana wako. Kwa yule mwenye 5 anaingia katika nini?
Furaha ya Bwana wake.
Anaingia katika furaha nini? Anasema ulikuwa mwaminifu. Ulikuwa nini? Kwa hiyo kumbe vigezo vya kuwapa vile vilikufikia ngapi? Nani? Uwezo wa nini? Wa uaminifu. Kwa hiyo hata mkopo, hata nini? Mkopo. Sio wote wanachukua mkopo wanarudisha. Ni kweli au sio kweli? Lakini pale amejieleza kwamba ni mfanya biashara mpaka ameonyesha kwamba ile nani, akatumia anaweza hata ukizubaa anaweza akaja akapiga duka wenye nani. Unaweza kusema ukafikiri wateja tu, kumbe anakuja kuonesha kwamba ndio biashara yake. Na unapiga na picha, unapiga na nini? Mbona mzee alipiga picha hapa jamaa hapa alisamilisha hapa nani alisamisha hapa akaja akapiga picha akasema ile ndio la kwangu. Nani? Mzee ajui lolote. Bwana akavuta milioni 5. Akavuta nini? Na hiyo kizubazo utapigwa picha na biashara yako. Amina. Hii ni biashara yangu na wewe nimemwajiri. Nafanya? Nani nimwajiri. Anasema wewe unasikia tu hili ndio eneo ambalo niko hapa na eneo liko hapa. Hata huyu ni nani anachapa nani anachapa kazi kama nilivyowaambia kule. Kama nilivyowaambia. Sasa unajua kule alikuwa amewaambia nini? Kwa sababu sana. Ila kuna haja ya kukata rufaa hapana. Lazima tuaminike kwa mambo makubwa.
Amen.
Mambo makubwa. Kwenye mambo makubwa. Kwenye mambo makubwa. Makubwa. Wangapi wanataka kuaminika kwenye mambo makubwa? Sasa ndio leo hapo Mungu ndio maana ameleta hili neno. Haiwezekani wewe ukijifanyia tathmini hapo ulipo, nani? Ukijifanyia tathmini hapo ulipo wewe nani, kuna hela yote ambayo inaweza kukununua? Eh? Sasa kama hamna, kwa nini hela wewe nani? Kwa nini hela ikae juu yako? Bwana Yesu sana. Hebu sema tena muonekano. Muonekano. Hebu sema tena muonekano. Muonekano. Ni kitu cha msingi sana. Hebu sema ni kitu cha msingi sana.
Kitu cha msingi sana.
Ni kitu cha Ni kitu cha msingi.
msingi sana.
Yaani ule muonekano wako tu watu waone kwamba tukimpa hii hela, mtu asikie kukupa hiyo hela, basi utaizalisha, utaleta na faida. Utaleta nini?
Na faida.
Utaleta nini?
Faida.
Utaleta nini? Utaleta na nini? Na faida. Bwana Yesu sana. Hebu nyosha mkono mtu ambaye umekopa mali milioni 1 na watu ukapewa, nyosha mkono juu. Nyosha mkono juu. Yaani umeenda mahali ukakopa mali milioni 1. Eh?
Milioni 1 na laki 5.
Milioni 1 na laki 5. Eh, safi kabisa. Hebu nyosha mkono. Eh? Nyosha mkono. Tunaona nani? Tunaona watatu. Twende wa laki 5, nyosha mkono. Hapa leo hapa lazima kieleweke. Lazima ufanye nini?
Kieleweke.
Kama ni kwa kutupa hili koti nitalitupa kule, lakini lazima tu watu tuheshimike.
Amina.
Lazima tufanye nini?
Tuheshimike.
Tufanye nini? Hebu jipige makofi, sema naenda kuheshimika. Rudia tena, sema naenda kuheshimika. Sema napokea heshima ya Mungu. Sema naaminika. Hebu sema tena naaminika. Pigia Mungu wako makofi. Sema Bwana Yesu, kuanzia leo roho ya aina yote inaniondolea uaminifu, iwe ya mama, iwe ya baba, naikataa, naikataa, naikataa. Kama Daniel alipata kibali na roho bora mbele ya mfalme Dario, na mimi leo hii napokea roho bora na kibali mbele ya Mungu na wanadamu, na wanadamu, na wanadamu. Naye Danieli akapata kibali mbele ya mfalme Dario, na mimi leo hii, na mimi leo hii napokea kibali cha kazi, cha kazi. Napokea roho ya kuaminika. Naaminika, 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 naaminika. Ninatangaza kwa jina la Yesu, hata kama unatufuatia kwenye chombo cha nani, kwa kupitia Facebook, natamka pokea neema ya kuaminika kwa jina la Yesu. Hata kama unatufuatia kwenye YouTube, pokea neema ya kuaminika kwa jina la Yesu. Uende ukaaminike kwa jina la Yesu, na ndugu zako ukaaminike, na familia ya kwako ukaaminike, hata kwenye serikali ukaaminike, na kuwekea roho ya kuaminika kwa jina la Yesu Kristo. Na akataa roho ya kukosa kuaminika, nimekuondolea hizo roho kwa jina la Yesu. Leo nakutangazia uende ukaaminike kwa jina la Yesu. Sema naaminika, naaminika. Sema nakwenda kuaminika. Sema nakwenda kuaminika. Sema nakwenda kuaminika. Kila nitakalolianzisha, sema litatimia, litatimia, litatimia. Sema litatimia, litatimia. Sema nitafanikiwa kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Amina.